Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamekuwa mengi kweli kweli hapa kwenye hii video ambayo Harmonize bwana akiwa kanisani kwa Pastor Tony akizungumza na waumini wa pale kanisani, na siku ya jana niweza kuletea video ambazo zimeonyesha Harmonize bwana akiwa anaombewa pale kwa Pastor Tony. Kwa hapa hii ni video ambayo akizungumza na waumini wa pale kwa Pastor Tony. Nadhani tumsikilize hapo.
Nimebarikiwa sana jioni ya leo. Kuna sehemu nyingi ningeweza kwenda kama wengi wetu tulipo hapa, tuna ratiba zetu nyingi tu, lakini tukatenga muda huu na kuchagua nyumba hii ambayo sauti ya Mungu inasikika. Ni baraka kwa kweli. Mimi sio mzungumzaji sana, especially tunapokuja swala la Mungu, kwa sababu mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mungu. Neno la Mungu ambalo linatolewa na my brother hapa Pastor Tony limekuwa likinigusa kiasi siku. Mimi ni mfuatiliaji mzuri sana, na nilijiambia binafsi kwamba munihesabu kama familia, kila muda ambao nitapata wakati basi nitakuwa nakuja natembelea na mimi nijifunze kidogo. Ninaamini mengi, tuna mengi ya kujifunza, lakini pia kukumbushwa zaidi kuhusu Mungu. Unajua kuna wakati mahubiri yanaendelea hapa, kuna kitu akizungumza hapa pastor, very inspiring. Alisema kwamba tuna bahati sisi ambao tumemfahamu Mungu tukiwa bado vijana, na hata ukiacha vitu vyako vyote ukatenga muda wako kumkabidhi Mwenyezi Mungu, Mungu wakati huu bado upo kijana, basi kuna Mwenyezi Mungu ana consider zaidi. Nabarikiwa sana neno lako Pastor, Mungu akubariki sana kujalia uhai. Lakini pia kama nilivyosema, mimi sio mzungumzaji sana. Nawashukuru nyote mliojitokeza jioni ya leo, na Mungu ametubariki kufika hapa. Na mwisho nitawaambia tu basi aturudishe majumbani kwetu salama, tuendelee.
Na huyu akaja akasema kwamba mtoto wa shehe kaenda kanisani. Huyu akaja akasema hereni kwenye sikio alafu huko kanisani. Huyu akaja akasema pia kwamba hizi imani za leo du tabu sana. Kwa sababu kwamba Tony ukiweza kuhubiri ukaacha bangi na wanawake wenye ana maana gani huyu? Anasema Tony ukiweza kuhubiri ukaacha bangi, tena Pastor Tony anavuta bangi au? Anasema na wanawake wenye makalio akaimba gospel, anasema nitaamini wewe kweli mhubiri. By the way, hapa alikuwa anamaanisha kwamba Pastor Tony akiweza kumbadilisha Bwana akaacha bangi na akaacha wale wanawake wake wenye makalio makubwa na akaanza kuimba gospel, anasema kwamba ataamini kweli Pastor Tony ni mhubiri mzuri. Okay, so hapa ni kama anampa challenge Pastor Tony. Yakaja sasa kwamba hizi imani za leo du tabu sana, amerudia comment by the way. Kwa sababu kwamba shabiki mkubwa wa Mungu akacheka. So yeye anasema eti yeye ni shabiki, Harmonize anasema yeye ni shabiki mkubwa wa Mungu. Huyu akasema pia kwamba Mungu hawezi kukuacha hivi hivi ukishamjua. Anasema you will see Harmonize in the next level. Yeye akasema pia kwamba wanaleta drama hadi kwenye mambo ya dini jamani. Kwa sababu kwamba huyu Makonde kiazi sana. Anasema kwamba mtoto hakwenda madrasa kabisa huyo. Akaja akasema maigizo tu hayo. Kwa sababu kwamba akitulia kumbe anaweza kutoa speech nzuri tu. Akaja akasema pia kwamba wewe nani, mbona unapiga makofi na hausikilizi? Akasema kwamba baba yako shehe kaona hii ama. Kaza kwamba Harmonize kuna binti yuko hapo kanisani anamfukuzia sio bure. Akaja akasema kidogo tu aseme bombo kla. Akasema kwamba anasemaje, kuna kondoo mwenye mkia mkubwa anamuwinda hapo sio bure. So watu wanahisi kwamba mwamba kuna Binti hapo itakuwa jamaa anamfukuzia hapo kwa Pastor Ton. Ndio maana jamaa akajivuta hapo. Sasa sijui, wacha tuone, lakini watu wanasema kwamba wacha tuone mwishoni itakuwaje. Huyu hapa kaja akasemaje huyo? Kaja akasemaje huyo? Anasema kwamba maneno haya sio mageni hapa jijini ila kwa wageni. Huyu akaja akasema kwamba drama juu ya drama. Anasema kwamba toeni sadaka jamani. Huyu akaja akasema bombo kla, kwa sababu kwamba Yesu ni Bwana, kwa sababu kwamba Afrika iko hatarini kupoteza viongozi wake wote. Anasema Mandela amekufa, Gaddafi hayupo, Lumumba amekufa, Thomas Sankara hayupo, mimi mwenyewe sijisikii vizuri toka jana. Yakaja akasema kwamba Mungu ni mkubwa sana, kwa sababu kwamba ashatia pesa zake mfukoni, anafanya promo kanisa hizi jamani. Kwa sababu kwamba nilisubiri bombo crack. Kwa sababu kwamba walai makanisa ya siku hizi yani wanao kwamba yani wanaomingia wametega masikio sawa tu. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba shida heleni mwanetu Konde. Kwa sababu kwamba ila Harmonize. Kwa sababu kwamba Muislamu gani wewe? Kwa sababu kwamba bombo clat. Kwa sababu kwamba Nchumali hujui hajui nini ashike. Kwa sababu kwamba ila sisi wenyeji tumesha yazoea hayo. Kwa sababu kwamba huyu nasemaje, huyu kuna kalio humo analifukuzia. Kwa sababu kwamba huyu kaenda kufuata makalio tu huko. Kwa sababu kwamba anaombewaje na amevaa hereni? Mbona anamkufuru Mungu? Anaweza kwenda msikitini na hereni? Yakasa kwamba hajamfata Nifa huko, kuweni makini aisee. Mbwa mwitu kaingia kwenye zizi la kondoo. Yakaja akasema hakuna lolote. Anasema kwamba huyu anatafuta trending tu. Kwa sababu kwamba basi kuna watu watamtukana. Kwa sababu kwamba sema jioni ya leo. Kwa sababu kwamba hawa anasema kwamba jamani, mchungaji unamwombeaje mtu kavaa heleni? Alafu ni mwanaume na unaacha kumwambia ukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anatafuta dem tu huyu jamaa. Kwa sababu kwamba huyo naye hajafata Mungu, kaenda kuchunguza watu wenye makalio. Kwa sababu kwamba hakuna makonde mwenye Yakasema pia kwamba amen, amen, Yesu, Yesu ahubiriwe kwa kila kinywa kinene Yesu ni Bwana. Kwa sababu kwamba hivi huyu huwa ni dini gani jamani? Anasema kwamba kuna Muislamu, kama ni Muislamu sijawahi muona msikitini, anabadili makanisa tu kila siku, anataka ajifunze afungue kanisa nini? Kwa sababu kwamba kuna mtu anachezewa picha hapo, anasema ogopa sana huyo mwamba anapotaka lake. So huyu hapa anasema kwamba kuna mtu yuko anataka kuwekwa kwenye mkenge. Anasema kwamba ogopa sana Harmonize anapotaka jambo lake, ashindwi kufanya lolote lile kwa ajili ya kumpata mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema amevaa hereni kanisani mwanaume na mnamshangilia. Huyu akaja akasema safi sana Konde, kwa sababu kwamba hii michezo sio migeni hapa jijini, kwa sababu kwamba tunapokwenda sijui tutafika. Huyu akasema pia kwamba mtu mna uhakika kabisa huyu Harmonize babake ni shehe huko Mtwara, kwa sababu kwamba mwisho sio mbali, kila jambo litakuwa kwamba kila jambo litakuwa huru. Yakaja akasema glory to God, hallelujah.